Bana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi sana, na moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Mbosso na ngoma yake ya Power, na kumekuwa na maneno mengi sana, watu wakisema kwamba nani kaandika ngoma ya Power, story nyingi sana. Lakini kikubwa zaidi, kuna moja kati ya post ambayo Mbosso aliweka kwenye Instagram account yake na Baba Levo akaandika kwamba hebu turudishie mistari yetu, turudishie melody zetu. Akiwa anamaanisha kwamba wakati post hiyo ya Mbosso ikiwa ina promote ngoma ya Power, Mbosso ameonekana kuchukizwa na kile ambacho anakifanya Baba Levo, aidha kwenye njia ya utani ama kwa ukweli, lakini Mbosso ametokea kuchukizwa sana na kuandika ujumbe mrefu sana kwa kumjibu Baba Levo kwa kile ambacho anakifanya. Kama ametumwa na vitu kama hivyo, basi asisahau kama sisi ni familia, kwa sababu isiyo kuonekana tu kwamba ngoma imeenda vizuri ama inafanya vizuri, basi iwe maneno kila sehemu. Mbosso ni baadhi ya maneno ambayo ameyatamka kwenye maandishi yake kwenye hiyo comment ambayo amemjibu Baba Levo. Watu wengi wakawa wanasubiri Diamond atasema nini kwenye hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond ameposti Insta story yake na kuandika na kumtag Baba Levo na kusema wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyojua unaitengeneza, unanitengenezea. Akamtagi na Mbosso akasema una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tulishaliongea hilo si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mfano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua mnaifanya kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya haya, endeleeni. Huo ni ujumbe ambao Diamond ameweka kwenye Insta story yake. Mbosso akaja akatuma pia Insta story yake kusema kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya, na baada ya kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kuwavunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hataweza kunibariki. Heshima yangu kwako mpaka siku na kufa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Mbosso ameandika kumjibu Diamond na kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wengi wamekuwa wakitazama kwamba inawezekana kuna ajenda asiri inaendelea labda kumwangusha Mbosso baada ya Mbosso kufanya vizuri kwenye career yake, lakini kufanya muziki wake vizuri na mashabiki pia kumpokea kwa kile ambacho Mbosso anakifanya. Sasa jambo likoje? Inaonekana kwamba Baba Levo anafanya makusudi kwa sababu Diamond anamkanya alafu anafanya anamchekea kwenye comment vitu kama hivyo. Ndio maana Mbosso akasema kwamba brother, ukiwa serious kwenye hili jambo, mimi naamini Baba Levo hawezi kuendelea kwa kufanya kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi. So hayo ni maneno ambayo ameandika Mbosso kwenye ujumbe wake, na hii moja kati ya kitu ambacho kinaendelea which mashabiki wengi wameshauri kwamba inawezekana ikaisha vibaya ikasababisha watu kuwa maadui na vitu kama hivyo. Unajua huu muziki bana, Mbosso ametoka WCB na amekuwa ni moja kati ya vipenzi. Hata Diamond pia amesema kwamba mmoja kati ya watu ama wasanii ambao anawapenda ni mdogo wake Mbosso, na amesema kabisa bwana, mtu akitokea kumuingilia Mbosso ama kumzingua Mbosso basi anakula naye sahani moja. So ni moja kati ya jumbe ambazo tusha kumsikia Diamond akisema kuhusu Mbosso. So watu wengi wanashangaa ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na bifu kati ya Mbosso na Diamond, Mbosso na Baba Levo. Makelele yamekuwa mengi sana. Hii ngoma ya Power toka ibasti kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki kuikubali, kumekuwa na maneno mengi sana yanadogoshwa. Watu wengi wanasema maneno yao, mabifu yasiokuwa na kichwa la miguu, maneno ni mengi, na mimi nawakumbusha tu tuchunge sana maneno, kwa sababu ugomvi huwa unaanzia kwenye maneno, na hilo ni jambo baya sana kama itafika kipindi tukamini kwamba Mbosso na Diamond hawako tena kwenye urafiki ama kwenye connection, kwa sababu sifa ambayo Diamond alisha kutuambia kwamba Mbosso ni moja kati ya watunzi wazuri sana, lakini hatuja kumsikia Mbosso akisema kwamba nishaye kuandika ngoma fulani ya msanii fulani. So nadhani kama na keep respect, basi na sisi tu keep respect kwake yeye. Na Baba Levo pia aangalie mipaka ya kuropoka, so kila kitu cha kuongea. Sometimes vitu vingine inawezekana visound poa kwa watu wengine, so aangalie namna ya kuweka sawa.